Tupo kwenye swala la usajili. Na tunaendelea kutazama usajili ambao umefanyika kwa klabu tofauti, lakini jana usajili mwingine ambao umefanyika usiku.
Ndio.
Unajua jana wengine walikuwa hawajaweka bando kwenye simu.
Sasa kabla hujaenda kwa Kisinda, Jemedari ujue ametuacha na kiporo hapa.
Ehe. Kiporo kipi tena?
Amesema kwamba yeye anaona kwamba timu zinakusanya wachezaji. Hajaridhika na sajili ambazo zimefanyika kwenye vilabu ambavyo vinashiriki kimataifa, kwamba ni wachezaji wepesi sana kwenye kuleta mafanikio ya timu hizi. Jemedari.
Yeah, baadhi ya wachezaji ukiwaangalia hawakushawishi kwamba wako kwa ajili ya kutaka, yani timu imefanya kwa ajili ya kutaka kuvuka kutoka eneo moja kwenda jingine.
Kwenda eneo lingine.
Ndio maana unafika wakati tumekuwa na maneno mengi hapa yakizungumzwa kwa baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu kwenye vilabu vyetu vikubwa tunavyovipenda, lakini msimu huu wanatakiwa kwenda kwa mkopo. Nao ni wachezaji wa kimataifa kutoka kwenye nchi tofauti tofauti. Vilabu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa vinajua adha wanaokutana nayo huko. Simba wanajua namna ambavyo wana struggle kutaka kuvuka kutoka quarter final. Young Africa wanajua wanavyoondolewa raundi za awali, wanajua. Kwa hiyo aina ya wachezaji wa kushawishi kuona kwamba hivi ni kweli tunataka kumove kwenda sehemu nyingine, au tunataka kutimiza takwa la wachezaji 12, au kuna mtu analeta wachezaji wake na wewe unaamua ubebe tu umchukue, kwa sababu kama wewe unataka kuvuka quarter final kwenda semi final, unakuwaje na mchezaji ambaye anakuja alafu mnaanza kutiana naye doubt na nyinyi wenyewe kwamba bwana, huyu mpya lakini bwana hatufai aende kwa mkopo, mpaka mnagombana, baadaye anabaki. Mnakuwaje na mchezaji ambaye anakuja alafu msimu huo huo wachezaji wakizidi mnasema bwana huyu mwache tu abaki yeye. Yaani tayari nyinyi mnaonekana kama kuna shida kidogo. Vikija vilabu vingine huku chini chini huku, ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ukiwaona unaweza kuona kwamba why this? Ni kwa sababu wao wanataka kucheza tu ligi yetu na mtu aseme kwamba na mimi na mchezaji wa kutoka Burundi, wa kutoka Kongo, lakini wengine yani hawakupi kitu cha ziada, hawakupi. Na unajua, na sisemi kwa labda kwa chuki labda na wachuki na wachezaji wa nje, hapana. Nasema kwa kuweka tahadhari. Kwa mfano, kwa namna ambayo trend inaonekana kwenye ligi yetu ni kwamba ligi inapendwa na kuna pesa ipo. Na kwa nini ilianzishwa ligi? Ni kwa ajili ya well-being ya Watanzania. Kwa mimi, kwa mawazo yangu, I think tuwe pia na mpango wa kuona in 10 years to come tutakuwa na mpango gani wa kuona wachezaji wetu wa Kitanzania wanafaidika zaidi kuliko ni watu wengine, kwa sababu ukiona wachezaji ambao wanacheza Simba, Yanga, Azam na wenyewe wakiachwa, ungeweza kusema kwamba labda huyu atarudi kwa Kongo, labda atarudi kwa Zimbabwe, lakini unamkuta yuko Ihefu, unamkuta yuko Kitayosa. Unanielewa? Na influx itaendelea in 10 years time, itaendelea na sisi tuta grow baada, tutakuja sensa itatueleza kwamba tuko wangapi, lakini vijana wetu wata grow pia. Is there any mechanism ya kuwafanya wa feel more comfortable home kuliko ni mtu anayekuja? Kwa sababu all in all tutasema tutafanyaje, this is Tanzania Premier League.
Mimi nahisi katika kujenga zaidi. Unajua hapa ni katika kujenga. Unajua kila mtu anatoa mtazamo wake, lakini maoni kama ni mazuri huwa yanachukuliwa, si ndio? Katika hili ambalo amelizungumza Jemedari ni mjadala ambao nadhani hata huko nyuma pia tulishauzungumza sana. Wachezaji wa kigeni wanapochukuliwa inatakiwa wawe na kitu cha ziada. Yaani anapokuja kwenye club aonyeshe kitu cha ziada.
It's true.
Sasa tutazame klabu tu tatu ambazo wamefanya usajili wachezaji wa kimataifa wengi, tukiwatoa Singida Big Stars ambao ndio kwa mara ya kwanza wamefanya hivyo.
Lakini wachezaji wengi wa nje unawatoaje wakati tuna wachezaji karibia 10 bwana?
Yanga, okay, hata na wao pia tunaweza tukawaingiza.
Okay.
Sawa, sawa. Singida, I mean Big Stars, Azam tukiwazungumza Yanga pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mechi ambazo hivi sasa wameshacheza za ligi, kwa namna ambavyo tumewatazama wachezaji hawa ambao wamesajiliwa, kuna wachezaji ambao wanawapa mashaka,
To me nasema mwelekeo.
yani kwamba wamekuja tu yani ili mradi kama ambavyo amesema Jemedari kwa kuwataja.
For instance, ukiangalia mechi hizi tatu nne, ni duru, tuna duru tatu au nne, duru nne sasa hivi, tatu nne za ligi,
Za nini? Ligi imechezwa mara mbili.
Mbili.
Mara
Mara mbili tu.
mechi mbili mbili,
mbili tu.
Ile imechezwa mara mbili tu.
Yes, mbili. Michezo miwili.
mechi ni miwili, sorry, nilikuwa nafananisha na Premier League, EPL, I say.
Yeah. Mbili. Tuko kwenye, yes, tuko kwenye duru la pili.
Unaona hizi mechi mbili yani, to me nasema kwamba ni lazima tuendelee kujipa moyo, sorry, kujipa muda. Kwa nini nasema tujipe muda?
Muda.
Kwani nasema tujipe muda kwa sababu nimeona sajili kwa mfano ya Singida Big Stars. To me imenivutia sana. Hawashiriki mashindano ya kimataifa, wanacheza katika ligi ya ndani. Mechi mbili wamecheza nyumbani, sio? Kuna baadhi ya viwanja mimi nataka nione wachezaji hao jinsi wanavyocheza. In terms of team selection, to me nasema hawa jamaa wana wachezaji class sana katika wachezaji ambao wamesajiliwa wapya. Ukiacha waliokuwa nao kama kina Tambwe au waliokuwepo ndani kina Kagere, Wawa, lakini kwa wachezaji wageni ambao wamekuja ndio kwanza wamekuja kucheza Singida Big Stars.
Kwa mara ya kwanza.
Naiona quality kwenye team. Young Africans unaweza kuona kwa sababu wana maingizo mawili. Kwanza maingizo yao ukiacha Aziz Ki, nadhani Bernard alikuwepo, nadhani ingizo jipya na Aziz Ki. Season iliyopita kwenye ligi wao wamethibitisha ubora wao, wameweza kuonesha uwezo.
NBC Premier League.